السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tuko ndani ya masiku ya mwisho mwisho ya mwezi wa Ramadhani, ambapo mafunzo hutuambia kwamba bidii ya mwanadamu iwe itazidi katika masiku kama haya. Lakini kwa masikitiko makubwa ni kwamba baada ya kuzidi bidii ndiyo bidii yapungua sana. Hata mmoja alisema, usiangalie Ramadhani imfika ngapi wala usiulize, wewe angalia tu hudhuri ya msikitini ilivyo. Ukiona hudhuri bado ni mzuri, ijue baada ya Ramadhani ni changa. Lakini ukiona hudhuri ishakuwa mbaya msikitini, watu ni wawili ni watatu, jua kwamba Ramadhani tayari iko mwisho mwisho. Ndugu wapendwa Waislamu, mlango ambao kwamba tuko nao leo yetu, babu al-iqtisadi fi taa, mlango wa kufanya iqtisad katika taa. Kwa ufupi ni kwamba mtu kufanya kwa kiasi cha uweza wake. Dini yataka wepesi katika kila hali. Dini haikuja kumdhiki mtu au kumwekea mtu uzito. Dini imekuja ikiwa ni nyepesi sana, na ni makosa makubwa ikiwa utakuwa ni sababu ya kumwekea mtu uzito katika dini yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema kwenye Qur'ani Taha, tukitafsiriwa hizi herufi ni kwamba Allahu a'lamu bimuradihi bihi, lakini Taha ni jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna zile hurufu almuqatta'a kama Hamim, Alif Lam Mim, Kaf Ha Ya Ain Sad, zile Allahu a'lamu bimuradihi bihi, Mwenyezi Mungu ndio yajua maana zile herufi. Lakini Taha ni jina la Mtume alayhi salatu wassalam, Yasin ni jina la Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Taha, ma anzalna alayka alqur'ana, hatukuteremshia wewe Qur'ani litashqa, upate uzito. Hapana. Qur'ani yenyewe yasema ya kwamba hatukukuteremshia hii Qur'ani upate uzito, tumekuteremshia upate wepesi. Utaona tayari Qur'ani yenyewe haikuja kumwekea mtu uzito juu ya maungo yake, bali imekuja kuja kumwekea wepesi katika maisha yake mwanadamu. Bali kwenye aya nyingine akasema, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu yuwatakieni nyinyi wepesi wala hawatakii nyinyi uzito. Katika aya ya funga ile, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, mbele ya aya nadhani walitukmilu liddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu yututakia sisi wepesi katika kila hali, hatutakii uzito. Mlango uliopita tuliozungumza, tulizungumza njia za mambo ya khairi, na utaona mwenye mtunzi wa kitabu baada ya kumaliza tu mlango wa njia za khairi akafuatishia mlango wa kupatikaniwa wepesi katika hizo njia za khairi. Kweli njia za khairi ziko nyingi sana, mtu ana nafasi ya kuzifuata kwa kiasi cha uweza wake, lakini kuwe na wepesi katika kuzifuata hizo njia za khairi, kwa sababu taa yatakikaniwa iwe utakusudia katika taa hiyo, bali yapasa juu yako kwamba ukusudie ndani yake, usieke uzito, usilazimishe nafsi yako, usiikalifishe nafsi yako Kitu ambacho kwamba nafsi ile haiwezi, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama amekuja kutuwekea wepesi katika hii dini. Kwa hiyo ni makosa ikiwa utajiwekea uzito au utamwekea mtu uzito katika maisha yake. Jaribu sana katika kila hali, lakini umtafutie mtu wepesi ulipo ndio umuongoze nao. Hata katika mafundisho tuambiwa kwamba Mtume ilikuwa hatauzishwi mambo mawili isipokuwa hutagua lile jepesi zaidi. Akiwekewa mawili Mtume huliangalia jepesi ni lipi katika yale mawili, kisha akafuata lile jepesi zaidi. Na Aisha akiipokea hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwahi kuingia kwake siku moja na ikawa kuna mwanamke. Mtume akauliza, huyu nani mwanamke huyu? Akasema huyu ni mwanamke fulani, ametajwa ya kwamba katika swala zake, yani alikuwa yuwaswali sana, hapumziki. Mtume akasema akome, jilazimishe na kitu ambacho kwamba mwakiweza. Akaapa kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba Mwenyezi Mungu hachoki kuandika mema yenu mpaka nyinyi mtakapochoka kufanya yale mema. Kwa hiyo mwanadamu anayo nafasi ya kufanya, lakini akichoka aate. Wakana ahabbu dini ilaihi ma dawama sahibuhu alayhi, dini ambayo kwamba ilikuwa yampendekeza zaidi Mtume ni ile ambayo kwamba mtu amedumu nayo, hata kama ni kidogo, lakini wadumu nacho kila siku, chapendekeza zaidi kwa Mtume na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kufanya jambo kubwa kwa mara moja kisha ikawa ndio umeatia pale. Fanya kidogo lakini iwe ni kila siku. Rakaa mbili waamka usiku, lakini ndio kila siku umedumu nazo zile rakaa mbili. Ni bora kuliko mtu ambaye kwamba ataamka usiku mzima aswali, lakini baada ya pale asifanye tena mpaka kufa kwake. Yule mwenye kufanya rakaa mbili mbili kila siku akadumu nazo ni mbora zaidi kuliko ambaye kwamba atakesha usiku mzima kwa siku moja tu na asifanye tena mpaka labda baada ya miaka 10. Akaipokea hadithi kwamba Saidina Anas asema walikuja watu watatu, walikuja vipote vitatu mpaka katika nyumba za wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanauliza kuhusu ibada ya Mtume. Hawa watu wamekuja wataka kujua namna Mtume akifanya ibada yuwafanya vipi. Walipopewa habari ni kana kwamba waliona ni kitu kichache sana, wakasema sisi tuko wapi na Mtume? Manake wameelezwa Mtume akifanya hivi akifanya hivi, wale wakaona ah, kumbe Mtume yafanya kitu kichache, kitu kidogo sana, sisi tuko wapi na yeye, wakati yeye ametangulizwa, amesamehewa madhambi yake, yeye amesamehewa yaliyotanguliza madhambi na aliyoyachelewesha. Mmoja wao akasema mimi naswali usiku mzima. Mwingine akasema mimi nafunga maisha mazima, yani kila siku mimi nafunga wala sifungui. Mwingine akasema mimi nimejiepusha na wanawake, sioi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja, alipowajilia akawauliza, nyinyi ndio wale ambao kwamba mmesema kuna mmoja hapa yuwaswali kutwa kucha na kuna mwingine hapa yuwafunga mtana kutwa, kuna mwingine hapa amejiepusha na wanawake haoi, ndio nyinyi? Wakasema naam, ndo sisi. Mtume akawaambia ama wallahi, na awapia kwa Mwenyezi Mungu, inni la akhshakum lillah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu zaidi kuwaliko nyote, mimi ndo mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu zaidi, wa atqakum, na ndiyo mcha Mungu zaidi, lakini asumu wa uftir, mimi nafunga kisha kuna siku huwa nala, wa usalli wa arqud, kuna siku mimi naswali na kuna siku zingine pia nalala, wa atazawwaju nisa, kisha naoa pia wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yoyote ambaye kwamba atatukia huu mwenendo wangu basi ajue si katika mimi. Mtume alayhi salatu wassalam awalea masahaba ya kwamba pamoja na yote lakini mimi naoa wanawake, usijiepushe nao, sababu huwezi kuishi bila wao, utazini, utaingia katika maasia. Kuwa na mwanamke ukifikia umri ambao kwamba wataka kuwa na mke, kuwa naye. Mwanadamu hawezi kuwa ati maisha yake yote atakuwa yuwafunga tu yeye maisha yake mazima tangu kubalighi kwake mpaka kufa kwake, haiwezekani. Sikufunga siku zingine sifunge isipokuwa zile funga za faradhi.
Mwanadamu hawezi kuwa hata ataswali usiku kucha yeye kutoka baada ya ishai mpaka ila tului alfajri, yeye waswali tu, haiwezekani. Swali kisha pumzika, ulale, funga na siku zingine kula, oa wanawake, kwa sababu huu ni mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hakuja kukalifisha mtu, kumwekea mtu uzito. Hii ndiyo dini. Dini ni wepesi, al-iqtisadu fi taa, mtu kuwa na wepesi katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiipokea Ibn Mas'ud anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtumi alisema ya kwamba halaka almutanatti'una, qalaha thalathan, aliyasema haya maneno mara tatu. Wameangamia wale ambao kwamba wenye kukaza, almutaammiquna almutashaddiduna fi ghairi mawdhi'i at-tashdid, wale ambao kwamba mtu atazama ndani atakaza sana katika mahali ambapo kwamba si pa kukaza, si pa kutilia mikazo, yeye akatia mikazo, ameangamia. Ndio utaona wale Banu Israila wakati wa Saidina Musa alayhi salam, kilichowaangamiza ni ile tashdid, ile kuweka mikazo. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu ashawaamrisha mutinde ng'ombe. Ilikuwa lau wale wangetoa tu ng'ombe, lau wangekwenda wakatukua ng'ombe wakachinja, ingekuwa habari imekwisha. Wakaanza sasa, atattakhidhuna huzwa, watuteza shere Musa. Sasa ikabidi kuwe na majibizano kati ya Musa na hawa watu. Lau annahum istaslamu wasallamu liamri llah, lau wangejisalimisha wakakubali ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhabahu ayata baqaratin kanat, wakatinda ng'ombe wowote ambaye kwamba watampata, la hasala maqsuduhu, yale makusudio yao yangepatikanwa. Lakinnahum ta'annatu fahalaku, walifanya upasito wakaangamia. Manake qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana mahi, hebu tuambie Mola wenu huyo, Mola wako huyo ng'ombe yuko vipi? Wakaambiwa la faridhun wala bikrun awanun baina dhalika faf'alu ma tumarun, si mtu mzima sana, si mtoto sana, ng'ombe wakati na kati, tindeni basi yaishe. Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ewe bado wataka kuongezewa rangi yake, mara wataka hivi. Mwisho wakaenda wakaambiwa ng'ombe wa mandano, ng'ombe ambaye kwamba hapatikani rahisi. Qalu ud'u lana yubayyin lana, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Yaani wakauliza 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 mpaka wakawekewa uzito. Lakini lau pale pale mwanzo tindeni ng'ombe, wangetoa ng'ombe wakatinda, ingekuwa habari zimekwisha. Lakini ile kujiwekea uzito, halaka, wakaangamia kwa sababu ya ule uzito ambao kwamba walijiwekea wenyewe katika hali kama ile. Wakati dini yataka wepesi, dini haitaki uzito. Abu Hurairah akipokea hadithi ya kwamba Mtume asema inna dina yusrun, hakika hii dini ni nyepesi sana. Walan yushadda dinu illa ghalaba, na dini haitokazwa ila itamshinda mtu atakayekaza. Kitia mikazo hii dini itakukaza, itakushinda. Fasaddidu, zibeni, kiona mahali pana mapungufu eka ziba. Waqaribu, kurubisheni, msiwakimbize watu. Kuna baadhi ya duati katika kazi zao, badala ya kuwakurubisha watu katika kheri ndio wanawakimbiza. Sasa jaribu sana katika maisha yako uwe ni mwenye kuwakurubisha watu katika dini. Wa abshiru, kisha watu wapateni bishara njema. Usikae kila siku wewe ni kuwaambia watu kuhusu moto, kuhusu nini. Hebu waambie na kuna na pepo, kuna na kheri, kuna na malaika. Sio kila siku wewe wazungumza kuhusu adhabu tu. Kuwa na ile bishara, wape watu bishara njema katika maisha yako. Waghdu waruhu, reukeni jioni pia mwenayo. Wa shay'un min ad-dulja, na kitu kutoka na giza. Maanake kuonesha kwamba dini haitaki uzito katika haya maisha, dini ni nyepesi sana. Sasa mtu anayekwenda kuweka uzito, angalia Qur'ani yatuambia ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, Mwenyezi Mungu hataki hasa kuwekea uzito katika hii dini. Mwenyezi Mungu hataki wajahidu fi llahi haqqa jihadihi huwa jtabakum ma ja'ala alaykum fi ddini min harajin. Jahidu, piganeni jihadi kwa Mwenyezi Mungu kwa haki, haki ya kupigana jihadi. Yeye amewatagua nyinyi, yeye ndiyo amewatagua nyinyi, lakini hakuwawekea uzito katika dini yenu. Dini ni nyepesi ndugu zangu Waislamu, mtu usimwekee uzito. Mtu ansilimu leo, angalia hata Uislamu ulikuja tadrijian, pole pole, sheria ya kwanza, sheria ya pili.
Sio mtu ansilimu leo hapa hapa baada ya shahada, ndugu yangu, tuko Ramadhani, alafu ukimaliza Ramadhani kuna na hija ya kungoja baada ya miezi miwili tu. Tukimaliza Shawwali, Dhulqada, Dhulhijja ni hija, uende zako 350,000. Ukimaliza hapo ujue kuna na zaka, fa utoe zaka. Ukimalizana hapo kuna kutoa sadaka. Ukimalizana hapo kuna kusaidia mayatima. Ukimalizana hapo kuna kusaidia wajane. Ukimalizana, yani ukamlumbikiza mwisho, basi baki na Uislamu wenu. Sitaki tena. Pole pole taratibu tu, mwekee pole pole jambo hili kwanza. Umaliza swala, baada ya swala kuna hichi, baada ya hichi kuna hichi. Pole pole ataingia pole pole mpaka atakubali, lakini sio baada moja umlumbikiza. Hata hizi simu zimewekewa kiasi fulani cha GBs katika nafasi yake, utaambiwa hichi labda ni 128 GBs, hii gigabytes zake ni kiasi fulani, megabytes zake ni kiasi fulani, hii terabytes zake ni kiasi fulani. Sasa unapokuja kulumbikiza zaidi ya ule uwezo wake, ile simu itafreeze. Sasa mwanadamu pia yuko hivyo hivyo, na ukija ukimwekea mambo mazito, mwisho akili yake itanoka. Basi sitaki tena huu Uislamu. Kwa Uislamu ni hivi. Leo tayari nimesilimu, mwanaambia swala, kukaa na ndaa mtana mzima amekubali. Mara mwanaambia baada ya miezi miwili nipate 350,000 za kwenda Maka, nazitoa wapi mimi? Sadidu, qaribu, abshiru, bashiriana neni, msio mwakimbizana katika hii dini. Anas aeleza ya kwamba dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-masjid, mtume kuna siku aliingia msikitini. Fa idha hablun mamdudun baina as-sariyataini, akapata kamba imefungwa kati ya vipia vile vinguzo vya msikiti viwili, imefungwa huku imefungwa na huku. Faqala, mtume akauliza akasema, ma hadha alhablu, hii kamba ya nini? Qalu, akasema hadha hablu li Zainaba, hii ni kamba ya Zainab. Fa idha fatarat ta'allaqat bihi, akiswali alafu akishachoka hujifunga nayo ili apate nishati katika ibada, yani asipate kuanguka, akajifunga na ile kamba. Faqala, mtume pale pale akasema, hulluhu, ifungueni hii kamba, liyusalli ahadukum, mmoja wenu aswali nashatahu, kwa ile nishati, kwa kiasi cha uweza wake. Usiswali nje ya uweza, aswali kwa kiasi cha ule uwezo wako. Fa idha fatara falyarqud, mtu ukishindwa umechoka lala. Aya nini kujifunga makamba? Kunani tena? Hapana, swali kwa kiasi cha uwezo. Ukiona umesinzia kidogo, lala. Ndio hadithi akipokea na Aisha, mtume asema ya kwamba idha naasa ahadukum wa huwa yusalli, mtu akisinzia na huku yusali, yani ukaenda swala lakini asinzia, asinzia kikweli, si usingizi wa sheitani, sababu inawezekana mtu akatoka hapa tarawih alikuwa yusinzia ajabu, akisimama akienuka ntabu lakini aliporudi nyumbani atakwenda kwa TV akaangalia kipindi mpaka saa 4 za usiku, hata habari hana. Na kwa kwenye tarawih hapa hawezi, mesinzia, pata taabu, mara huku mara huku, watu wakienuka yamelala, watu wakizuka yamelala, akisujudu atakaa muda mrefu. Lakini alipotoka baada ya salamu tarawih imekwisha, akirudi nyumbani tu, remote iko wapi, amewasha TV yake, atatulia vizuri, atapepesa, angalia episodi yake we mpaka labda saa 7 saa 4 za usiku, akose alfajiri. Na alikuwa yasinzia huyu katika tarawih. Lakini mtu ampata usingizi wa kikweli kwa machovu aliyopitia, kwa hali aliyokuwa nao mtana, akapata machovu katika swala, akasinzia, falyarqud, Mtume asema na alale, hatta yadhhaba anhu an-nawm, mpaka usingizi umuishie kabisa. Nini lengo? Fa inna ahadakum idha salla wa huwa na'isun, mtu akilala na huku yusinzia, mtu akiswali na huku yusinzia, waswali lakini una usingizi, la yadri la'allahu yadhhabu yastaghfiru fayasubbu nafsa. Awezekana mtu wakati wa kuleta istighfari akaanza kujitukana mwenyewe, akazungumza maneno kama yajitukana kwa sababu ya ule usingizi namna ulivyomteka. Kwa hiyo lala kwanza, usingizi uishe, ili ukija wakati wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu ndani ya swala uzungumze yafaayo, uzungumze yanayofaa kuzungumzwa ndani ya swala. Isiyo utakuwa wasinzia ndani ya swala, watu wasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe labda utazungumza vitu vyako ambavyo kwamba hata haviingiliani katika swala. Nini yote wepesi upatikaniwe katika ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, simwekee mtu uzito. Ndio utaona hii swala ni lazima kwa kila mwanadamu kuswali Muislamu, lakini utaona ikiwa huwezi kwa kusimama, kwamba uswali kwa kuketi. Huwezi kwa kuketi, kwamba swali kwa kulala. Huwezi kwa kulala, waambiwa swali kwa ishara, tumie tu ishara zako. Funga imewekwa, lakini waambiwa ikiwa huwezi, faiddatun min ayamin ukhar, utafunga utalipa siku nyingine Ramadhani usikula. Mwanamke yule mwenye kusondesha au mjamzito akiwa atachelea mimba yake au atachelea yeye mwenyewe nafsi yake, ameambiwa ale.
Mwenye kunyonyesha atajichelea yeye mwenye au mtoto ale. Faiddatun min ayamin ukhra, yote nini? Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu yuwatakia wepesi, hawatakii uzito katika maisha. Abdullahi Jabir ibn Samura an Abi Abdillahi Jabir ibn Samura asema kuntu usalli ma'a nabi, nilikuwa nikiswali pamoja na Mtume as-salawati, swala kadha. Fakana salatuhu qasdan wa khutbatuhu qasda, swala yake ilikuwa ni fupi, yani baina ya ndefu na fupi, kati na kati, na khutba yake pia ilikuwa ni kati na kati. Ndio tuambiwa kwamba yu'rafu fiqhu ar-rajuli, hujulikana kiasi cha fiqhi ya mwana ya mtu biqisari khutbatihi wa tuli salatihi, kwa ufupi wa khutba zake na swala zake kuwa ndefu. Yaani ukitaka kumjua mtu huyu aijua fiqhi vizuri, ni atahutubu kwa kiasi cha muda mchache, lakini atairefusha kidogo swala yake. Sio khutba akianza njisaa jizima tangu saa 6 kamili atakwenda mpaka saa 7:30 azungumza tu. Akija kiingia qibla, inna atainaka na qul huwallahu katika swala ya Juma. Si kwamba swala haikusihi, lakini ni kwamba huyu tuambiwa fiqhi yake ni chache, hajatambua fiqhi. Basi asema nimeswali nyuma ya Mtumi, lakini katika swala na swali naye zilikuwa swala zake ni fupi, khutba zake pia kati za kati na kati. Mtu alikuwa ni mutawazi, akipima Mtumi. Mara nyingine Mtume aingia kwenye swala atamani kurefusha, ghafla asikia sauti ya mtoto hulia, akamwonea huruma, sema mamake hiyo swali nikiirefusha hii swala mtoto atakosa kusonda, wataniikate. Akaifupisha ile swala. Nini? Dini ni nyepesi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu awatakieni wepesi, hawatakieni uzito. An Abi Juhaifa Wahab ibn Abdullah qala, asema akha an-nabiy baina Salmana wa Abi Darda, Mtumi alipokuja kuweka undugu aliweka undugu kati ya Salman na Abi Darda. Angalia kisa hichi katika namna Mwenyezi Mungu na Mtumi wanavyotaka wepesi katika dini. Fazara Salmanu Abu Darda, siku moja Salman akaenda akamtembea Abu Darda nyumbani kwake. Faraa Umma Dardai mutabaddila, akamwona Ummu Darda katika hali si mzuri. Akamuuliza, ma sha'nuki, vipi wewe, mbona uko hivi? Qalat, yule bibi akasema, akhuka Abu Dardai laisa lahu hajatun fi dunya, huyu ndugu yako Abu Dardai hana haja ya dunia, manake hata mimi pia sina nafasi kwake. Amenioa niko hapa ndani, lakini sina nafasi, hana habari na mimi. Hiyo lugha. Fajaa Abu Dardai, Abu Dardai akaja, fasanaa lahu ta'aman, akamtengezea chakula. Faqala lahu, akamwambia kul, kula, fa inni saim, mimi nimefunga. Mke ampika, wewe ukiingia wasema umefunga. Qala, akasema ma ana biakil hatta taakula. Amekuja Salman ndani ya nyumba, amewekewa chakula mgeni. Abu Darda yuko hapo, asema nyinyi kuleni, mimi nimefunga. Salman asema na mimi sili mpaka nawe pia ule. Faakala, ikabidi Abu Darda ale chakula kile. Falamma kana al-lailu dhahaba Abu Darda yaqumu, ilipofika usiku mkewe yuko kitandani, yeye ameinuka endelea kuswali. Faqala lahu Salman, akamwambia nam, lala kwanza, kuna kuinuka sahihi mapema hii, lala, rudi kitandani kalala. Akarudi akalala. Aliporudi amelala, thumma dhahaba yaqumu, mara akainuka tena atakwenda kusimama kuswali. Akamwambia lala shekhe, lala lala kwanza, mimi nitakuamsha, lala. Falamma kana min akhir al-layl, ilipokuwa sasa mwisho mwisho usiku, usiku kwenda kuishaisha saa za usiku sasa tena huko kuelekea saa 10, qala Salman, Salman akasema qumil ana, simama sasa, huu ndio wakati wa kusimama. Fasallaya jamia, wakaswali pamoja Salman na Abu Darda. Faqala lahu Salman, Salman akamwambia huyu bwana, akamwambia Abu Darda, inna li rabbika alayka haqa, Mola wako kwako ana haki yafaa umtendee. Wa inna li nafsika alayka haqa, na nafsi yako pia kwako ina haki. Wa li ahlika alayka haqa, hata mkeo pia ana haki juu yako. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, kila chenye haki kipe haki yake.
Faata an-nabiy, kisha akamwendea Mtume, fadhakara dhalika lahu, akamtajia hilo. Faqala an-nabiy, Mtume akasema sadaqa Salman, Salman ankwambia kweli. Mambo ya kuwa uswali usiku kucha mke analala peke yake kitandani hayamo hayo kwenye dini. Wewe ni mcha Mungu sana mpaka huna habari na mke, endepi, umuolelea nini? Umemleta kwako aje afanyeje? Kukupikia na kufulia? Hapana, kwao alikuwa pia yupika, kwao pia kwa yofua. Hapa amekuja kuna malengo. Tazawwajul waduda alwalud, mpendane mzae. Sasa alikuwa mtazaa vipi? Almuhimu, dini hii ni nyepesi, mtu sijitie uzito bwana. Mkeo ni mkeo, chakula ni chakula chako, kula vizuri, ishi vizuri, kuwa na nafasi ya Mola wako na kuwa na nafasi ya familia yako, ndiyo dini. Kuna bwana, hadithi ikipokewa Amr ibn al-As ya kwamba Mtume alipewa habari kwamba amesema huyo bwana, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, la asumanna an-nahar, nitafunga mimi mchana mzima, wala aqumanna al-layl ma ishtu, na nitasimama usiku mzima maisha yangu yote. Mimi nitakuwa nafunga mchana mzima na usiku kucha na swali maisha yangu. Mtume akasikia akasema, anta alladhi taqulu dhalika, wewe ndio unayesema neno hilo. Faqultu lahu, asema nikamwambia, qad qultuhu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, nimelisema kwa hapa kwa mamangu na babangu. Qala, Mtume akamwambia, fa innaka la tastati'u dhalika, wewe huliwezi hilo. Fasumu wa aftir, sumu funga kisha fungua, wanam wa qum, kisha lala alafu simama ukaswali. Wasum min ash-shahri thalathata ayyam, katika mwezi funga siku tatu. Fa innal hasanata bi'ashri amthaliha, jema moja ukilifanya malipo yake ni 10. Wadhalika mithlu siyami dahri, na mfano na hilo lina malipo ya kufunga maisha. Qultu, huyu bwana akasema, fa inni utiqu afdala min dhalika, mimi naweza zaidi ya hilo. Qala, Mtume akamwambia, fasumi yawman wa aftir yawmaini, basi funga siku moja alafu kula siku mbili. Funga leo, kula kesho na kesho kutwa, funga hiyo siku nyingine, kula siku ya pili na tatu yake, hivyo hivyo. Yani wafunga siku moja siku mbili wala, wafunga siku moja siku mbili wala. Kala Mtume anapompangia wepesi. Huyu bwana akasema, inni utiqu afdala min dhalika, naweza zaidi ya hapo. Qala, akamwambia, fasum yawman wa aftir yawman, basi funga siku hata siku, leo funga, kesho fungua, kesho kutwa funga, namna hiyo nenda. Fadhalika siyamu Dauda, hiyo ndiyo funga iliyokuwa Nabiullahi Daud. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, alikuwa akifunga siku na akiata siku. Wa huwa a'dalu siyam, ndiyo saumu ambayo kwamba ina uadilifu zaidi. Katika riwaya nyingine, wa huwa afdalu siyam, ndiyo saumu bora zaidi. Qultu, akasema, fa inni utiqu afdala min dhalik, mimi naweza zaidi ya hivyo. Faqala Rasul, Mtume akamwambia, la afdala min dhalika, hakuna ubora zaidi ya huo. Sasa masala ya kufunga maisha hakuna, ni ufunge siku uwate siku, ufunge leo uwate kesho, au ufunge leo uwate siku mbili, kama Saidina Daudi alivyokuwa yafunga, akisema Mtume katika hadithi ya kwamba afdalu siyami siyamu Dauda, bora zaidi ya funga ni funga ya Nabiullahi Daud. Kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, alikuwa akifunga siku akiata siku. Mambo ya kuweza zaidi hapo ya kufunga maisha hakuna zaidi hapo. Wali an akuna qabiltu thalathata alayami allati qala Rasulullah sallam ahabbu ilayya min ahli wa mali. Ndugu zangu, wepesi wa dini ndio unaotakikanwa ndani ya dini yetu. Wake walikusanyikana, wake za Mtume na wake wa masahaba kusanyikana mahali. Basi mmoja katika mke wa masahaba yuko pale kati ya wanawake. Kila mwanamke wajua, wakipatana wanawake huwa wanaelezana. Hawa wanawake wakipatana mahali pamoja waanza kuelezana. Mwenye masikitiko ya nyumbani kwake huwaeleza wenzake, na mwenye furaha pia nyumbani kwake huwaeleza wenzake. Mimi nagotwa jana, yule mimi napigwa jana, yule mimi naletwa zawadi jana, yule mimi nafanywa hivi. Kila mmoja hueleza lake. Mwenye kutekwa akatekwa, mwenye kuonewa wivu akaonewa wivu, mwenye kupewa hongera akapewa hongera. Sasa wakati hawa wake wamekusanyikana na kila mmoja aeleza yake, kuna mmoja kati ya mke wa masahaba pale ikawa yeye amesikitika. Mtume akiingia waona wale wanawake namna walivyo wanavyozungumza. Kuna mmoja pale na masikitiko akauliza, huu ni mke wa nani? Akamwambia huu ni mke wa Uthman ibn Maz'un kama sijakosea, ni mke wa ndugu yako min ar-radha'a.
Mke wa ndugu yako fulani Uthman ibn Mad'un. Basi mbona hivi? Anasema malalamishi, yule bwana swala sana, akiingia amefunga ameswali, yani yeye ibada tu, hataki kitu. Mtume akafuatilia ile swala vizuri, akaeleza naye, bwana mkeo ana haki na hivi na hivi. Yule mke baada ya kuwa ameanza kupata haki zake za ndani ya ndoa vizuri, alipokuja kwenye kikao cha wanawake akaanza kucheka, naye pia yochangia mazungumzo, akauliza vipi? Asema wajadtu ma yajiduhu nisa, sasa kile ambacho kwamba wanawake wenzangu pia wapata kwenye ndoa zao na mimi nami nimepata. Maanake akawa anao mchango wa kusema na mimi kwamba kuna furaha fulani na hivi na vile. Masala ya kwamba mtu wewe utaswali usiku kucha, wewe mavilemba kila wakati na majuba na makanzu mpaka vitandani wapanda na majuba na makanzu, hakuna vitu hivi. Vitandani umepanda na juba kubwa, umepanda na kilemba chako na kanzu kubwa na makubadhi, wewe na tasbihi yako kitandani, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Kila kitu kina mahala pake. Kila kitu kina mahala pake. Tasbihi zipeleke mahala pake, ni mswalani. Ukija pale fanya mambo ya pale ambapo kwamba yatakikanwa. Ikipokea Ibn Abbas ya kwamba asema bainama nabiyu yakhtubu, kati ya kuwa mtume yuatoa khutba. Angalia hali, mtume atoa khutba, idh huwa birajulin qa'im, ghafla aonekana mtu amesimama katikati ya jua. Tuhutubu tunaona mtu yuko pale katikati ya jua, jua liko saa 7 kamili au saa 6, tunaona yuko pale katikati ya jua amesimama. Fasala anhu, mtume akamuulizia, faqalu, akaambiwa yule Abu Israil yule nadhara, ametia nadhiri ya kwamba an yaquma fi shamsi, atasema juani, wala yaqud, hatokaa kabisa. Ametia nia kwamba leo yeye atasema pale juani pale, hatokaa, wala yastadhila, hatakaa kivulini, wala yatakalam, hatozungumza, wayasumu, na atafunga. Leo ametia nadhiri hiyo, atasoma kwenye jua, hataongea kitu, hatokaa wala hatasoma kivulini. Ibada gani hii? Ibada ya kutisha. Mtume akasema pale pale, muruhu faliyatakallam, mpeni amri, muamrisheni kwanza azungumze, waliyastadhilla, kisha aende kivulini akakae, waliyaqud, kisha akae, waliyutimma sauma, na saumu yako funga yake aikamilishe. Ile funga tusimnyime, ni ibada mzuri, lakini hakuna ibada ya kwenda kukaa juani kwa kupigwa na jua, hakuna ibada hiyo. Ibada ya kwamba huzungumzi na watu, hakuna ibada hiyo. Ibada ya kuwa hutokaa kivulini, hakuna. Ibada ya kuwa utasema uimatue hukae, hakuna. Mwambieni aondoke juani, atafute kivuli, kisha akae na azungumze, alafu ibada yake ya saumu aendelee nayo. Maanake dini haikuja kututesa, ndio maana yake. Sasa unapomwona mtu katika dini yuwajitesa, yuwafanya mambo ambayo kwamba yamuangamiza, haitakikanwi. La darara wala dhirar, hakuna kujidhuru wala hakuna kudhuriana. Wewe usimdhuru mwenzako wala wewe mwenyewe pia usijidhuru. Ndio utaona katika hukumu za intihar, mtu kujitoa roho, kujiua, utaingia motoni, haifai. Hata ukaingia katika mitihani kiasi gani, hufai kujiua. Sikia mtu amejinyonga, kwa nini? Oh, sijui mke amenifanya hivi, mume amenifanya hivi. Hapana, usijinyonge. Bali Mtume katika hadithi akatufunza ya kwamba endapo mtu ameingia katika hali mzito ya maisha, akaona pale alipofikia maradhi yamemsibu, dhiki za maisha, na amuombe Mwenyezi Mungu dua, aseme Allahumma ahini in kanat alhayatu khairan li, e Mwenyezi Mungu nihuishe, niweke hai ikiwa huku kuwa hai kwangu ni bora, wa amitni in kanat alwafatu khairan li, na unifishe ikiwa kufa ni bora. Lakini usijiue ukameza sumu. Manake kuna baadhi ya ukoo, kuna baadhi ya makabila, kuna baadhi ya desturi za watu, kuna maradhi yakikupata huuguzwi, utauliwa. Kama kansa. Kansa imeingia sehemu, yani hufi, lakini wateseka. Kansa ya koo, kula huli, walishwa mipira, kufa hufi. Baadhi ya mila, baadhi ya watu, sindano bwana, mpige sindano yule bwana apumzike, kakuue. Na familia ikakaa na ikapitisha ile bwana, inapoonekana mzee yateseka hali ile bana, wacha tupitishe kwamba pigwe sindano tu afe. Nini? Ana kansa ya koo, labda amemea mijinyama, yuatisha maskini, koo haikatiki, huwezi kata mali, maanake kansa ikiingia kwenye mkono, angalau mkono utakatwa, utaondola kile kiungo kilioingia kansa. Imeingia kwenye guu utakatwa, lakini sasa naambia imeingia kitwani, utakata wapi? Kansa imeingia kwenye tumbo, utakata mali gani?
Kansa imeingia kooni, kakata wapi? Wako wanawake ambao kwamba hupata kansa za maziwa yao, kifua chao, akakatwa ile titi lake moja. Sasa ikiingia mahali ambapo kwamba pakatika hukatwa, lakini kuna mara nyingine yaingia mahali hapakatiki na kufa hufi. Family hukaa kikao, kaonekana jamani, pige sindano. Hasa hasa wa magharibi huwa hawakuuguzi katika hali kama ile. Kwa sindano ya sumu wafa pole pole. Wajua tu huyu bwana, hii sindano ilopigwa hapa paka Friday atakuwa kwenda. Watu wakawa waanza kupanga mazishi, wewe hujafa huko. Lakini wajua utakufa. Sasa haifai. Yeye hakutaka familia itaingia katika madhambi. Mwenyezi Mungu atakwenda kuadhibu kwa sababu hata kama ilikuwa ndiyo sababu ya yeye kuondoka ulimwenguni. Lakini kuuana haitakikani wala mtu kujiua. La dharara wala dhirar. Hakuna kuuana, hakuna kudhuriana wala hakuna mtu kujidhuru yeye mwenyewe. Usijidhuru. Usikubali madhara. Usikubali mtu akudhuru, sababu Uislamu umekuja kumtunga mwanadamu na kumweka katika hali yake ya salama. Kwa hiyo ndugu zangu, dini ni nyepesi na usiiwekee dini uzito sana. Yule mmoja alitoa kisa cha kutekesha, aliambiwa fisi yule alislimu, yule fisi mnyama yule alislimu, alikwenda kwa shekhe akapiga shahada. Baada ya kuslimu akaambiwa kuna kufunga, na tumjua fisi alivyomroho, penda kula. Hata mtu akiambiwa ni fisi kwamba yeye ni mroho. Basi akaenda kwa shekhe akaambiwa kuna kufunga. Kufunga vipi? Ambao utakaa na njaa, yani hutokula kutokea jua kuchomoza, yani tangu jua kuchomoza asubuhi mpaka jua kuzama, utakuwa huli wala hunwi. Na hakuna kitu kizito kwa fisi kama kutokula, kitu kizito sana kwake. Akauliza, sasa bahati mbaya mtu akila? Akaamba kama bahati mbaya utasukutua, utaendelea na somo yako, utakuwa umesahau. Sasa ikiwa mtu ampita mahali alafu aone mzogo hivi, haizi kuonja. Akaamba si umefunga wewe, itabidi ungoje mpaka jioni ndio utaweza kula. Je, ikiwa nitateleza bahati mbaya nikakungua hivi alafu nikauangukia ule mzoga nikauma hivi, hapo utasukutua, utatema. Je, nikiuma alafu ukimizika bahati mbaya, yani atafuta namna yoyote mpaka aambiwe kwamba unakufaa kula. Je, nikimiza bahati mbaya, asema bahati mbaya basi itakuwa ni bahati mbaya. Yani hakuna kula kabisa mchana mzima. Ambaye hakuna kula utafungua jioni. Ah bana, hapana hapana, Uislamu wenu tosha bwana. Mimi sitaki tena Uislamu. Yaani kuna watu ule kula, kuna watu huondoka miji ya Kiislamu akaenda zake uzunguni. Tasafiri haswa Ramadhani ikiandama tu, huyo panda ndege ndio zake Ulaya. Kana kwamba Ramadhani kule hakuna. Atakwenda kule ale vizuri, ajienjoy vizuri, atakuja huku Ramadhani 29 kuamkia Ramadhani 30, hata ufunge Ramadhani 30, angoja tu Eid. Basi tena siku ya Eid afuturishe watu na awalishe watu haya. Kana kwamba haitoisha. Kuna watu hawakufunga Ramadhani tangu ianze, waliona labda siku nyingi, tuko 26 sasa. Bado siku 4 siku 3 Ramadhani imeenda. Sasa dini ni nyepesi ndugu zangu, nyepesi sana. Katika kila ibada Mwenyezi Mungu ametuwekea wepesi wake. Bubu hawezi kutamka, atatamkishwa kwa zile ishara zake mpaka awe atajulikana huyu ameingia kwenye Uislamu. Mtu asojua kusoma ataswali vipi? Ataswali kwa namna fulani. Yaani kuna wepesi katika kila hali. Ameweka wepesi, ataswali hivi, ataswali hivi, ataswali hivi, ataswali hivi. Huyu mtu hawezi hichi, hawezi, atafanya kitu fulani. Hawezi hivi, hawezi hivi, atafanya hivi. Hawezi kutoa, basi ataata, maanake hana cha kutoa. Yule sahaba alipopewa kitu atoa, akasema mimi nina haja zaidi ya hii sadaka kuliko kwenda kupeana, akapewa yeye mwenyewe. Basi ndugu zangu, dini ni nyepesi na tujaribu sana tuwe wepesi katika kuwaeleza watu dini yetu ya Kiislamu. Mueleze mtu lakini muoneshe ule wepesi wa Uislamu namna ulivyo, ili ajue ya kwamba naingia kwenye dini ambayo kwamba ni nyepesi, asamha, dini nyepesi yenye usamehevu wa hali ya juu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakki anta khairu man zakaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.